Tunaenda kujifunza katika kitabu ya Yeremia. Yeremia 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yeremia 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tunaenda kujifunza vile Yeremia alilalamikia Mungu. Tunaenda kujifunza kitu ya kwanza vile Yeremia alilalamikia Mungu. Ya pili tunaenda kujifunza vile Mungu amujibu Yeremia. Baada ya kumlalamikia alimjibu. Kwa hivyo huyu Mungu wetu sio msito kwa kuelewa, ni mwepesi wa kuelewa na kutenda yali yake. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko matakatifu. Maandiko yatuambia hivi: Yeremia alimlalamikia Mungu, wewe yu mwenye haki, he Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema naye katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inastawi? Mbona wote waendayo ila wanakaa salama? Umewapanda nami wametia mizizi, wanakuwa nam wanazaa matunda. Katika vinywa vyao yu karibu, bali katika mioyo yao mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni jinsi tunaona ya kwamba mtumishi wa Bwana Yeremia alipokuwa analalamikia Mungu katika sala zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na jinsi alipomlalamikia ni jinsi yale mapito aliyopitia. Alipatana na makubwa na machuto na yenye kumufanya roho yake ibondeke. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema, mbona wale watendao maovu njia zao zinastawi? Bwana Yesu apewe sifa. Na kila jambo wanaofanya wamepanda masisi pamoja. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akasema, mbona watendayo wanakaa salama, lakini wale wanaomcha Mungu wamefanya nini? Wanateseka. Kwa hivyo alipoangalia katika ulimwengu wa dhambi akaona ya kwamba wale wanaasi usiku na mchana ndio wanaendelea, lakini wale wanaofanya haki wanateseka. Hiyo ndio kilio ya Yeremia ilikuwa. Lakini wacha ni wajibu siku ya leo ya kwamba kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wake, kwa ajili ya wakati wa mwisho wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sisi wa Kristo tunasema ya kwamba tutende yaliyo haki, tumwachie Bwana, kwa sababu yeye ndiye atakuja kuangalia magugu na ngano ni bibi. Kwa hivyo wewe usidi kuomba, usivunjike moyo katika safari ya wokovu. Usione ya kwamba wewe umesidi kujikakamua katika laini lakini uchapata mapato, lakini yule asiyemjua Bwana anapata yale mapato. Lakini wacha nikuambie ya kwamba yeye mwana wa Mungu ukucha wakati ufaro. Harakisi wala kuchelewa, anayekucha wakati unastahili ili kukuinua, kukuponya na kutenda yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale wanaozidi kutenda maovu na kuasi wanaona ya kwamba wamefika, kwa sababu hakuna mahali wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wanazidi kudhulumu wengine, wanazidi kupiga wengine vita baridi baridi, wakisema ya kwamba wameshinda na hakuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Zaburi 12 yatuambia wanasema hakuna Mungu anayeweza kuwatazama. Lakini hiyo ni uongo, kwa sababu Mungu ndiyo tunaabudu ni mkubwa. Harakisi wala achelewi, anakuja wakati unaofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia akasema anaona mizizi yao inaendelea kukua, lakini yeye anasidi walio haki wanaendelea kudhulumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ndio kilio ilikuwa kwa Yeremia. Na yule aliye na kilio kwa chini kama Yeremia anafaa akuwe na uvumilivu wa kumuongojea yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hii safari tulio nayo ni nzito, lakini nyepesi kwa wale wanaoamini na kutenda yaliyo haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe unaoamini usipungukiwe na imani, kaa katika neno na neno itainua wokovu wako. Kwa hivyo wakati ule unaona ya kwamba ndio mwisho wako, ndio Bwana anakuja na kutenda yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo anakuongojea katika uvumilivu na haki.
Anakuongojea ukae katika neno. Anakuongojea akamilishe yale yaliyotendeka katika duniani. Hao wameachwa wakiwa wanaendelea kuasi, wameweka kwa ajili ya wakati wa mwisho wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukisema waondolewe, nani ataona wakati utapanda ndege? Nani ataona wakati utainuliwa? Nani ataona wakati utasongezwa cheo? Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye ajue kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo muongojea, omba yaliyo mema, na Bwana atakuinua mahali huko ukiwa unamuongojea kwa imani. Kwa hivyo yote yatendeka kwa imani. Wale watafaulu ni wale watakaa katika imani. Kwa hivyo imani bila maono ni kazi ya upatili. Kuwa na imani, ukuwe na tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na tumaini lazima uone ya gani yatakayokuja mbele. Kwa hivyo hii safari tulio nayo ni nzito. Lakini kumbuka ni nzito kwa wale wasiotii neno la Bwana. Lakini wale wanaotii sio nzito, ni nyepesi. Wale watenda maovu vile Yeremia anasema wamefika mwisho, kwa sababu huku ni kwao. Wafanye vile wanafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kujua ya kwamba wamewekwa kwa ajili ya wakati wa mwisho wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ushuhuda wa Bwana itokee, ndio wale wote wanaomjua Bwana wapate kuinuliwa. Kwa hivyo usihangaika mbona unaenda huku na huko ukitafuta riziki upati. We mwongojee Bwana, zidi kuomba sana. Zidi kuangalia yale makubwa Bwana anazidi kutendea. Usiangalie kile unatafuta, lakini muangalie akiwa katika kiti yake Yesu, kwa sababu alishinda kifo na majaribio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jipee moyo katika hii safari. Hii safari inataka imani. Na ukikaa bila imani katika safari utatoboa. Ukiangalia mbona yule amefanikiwa na yeye afanyi vile nafanya, utapata umechelewa uko nyuma. Wewe kamwe jua ya kwamba yale yote ni ya ulimwengu, lakini neno itasimama. Kwa hivyo wale wanaomtegemea Yesu Kristo hawawezi wakaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Atawashika mpaka wakati wa mwisho. Sasa unaona ya kwamba inaenda kufifia, ndio yeye anakuja na kukuinua. Anakuambia mwanangu, jipe moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika sala zako ama maombi yako lazima uambie Bwana akupatie uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale hawana uvumilivu katika safari. Kuna wale wanataka ya haraka. Lakini nikwambie, Shetani ameomba ruhusa kujaribu imani yako. Unaweza kupanga hii panguke, useme ni nini, ni mimi sijaomba vizuri, lakini Shetani amechukua nafasi yake ili akujaribu ili upate kuenda katika saidi yake. Kwa hivyo wale wanaoamini tuseme ameni. Kwa hivyo tukae katika neno, usikilie kile ulicho nacho. Matatizo na mahangaiko ni ya ulimwengu, lakini neno itasimama mpaka mwisho wa dunia. Hakuna neno litaweza kwenda kando, na yale yote yaliyonenwa na manabii itatimika, kwa sababu wale manabii walikuwa wanajazwa na Roho. Kwa hivyo usihangaika, mbona anafanya hii na kucha naangalia solution nyingine pi iendi. Hapana, muongojee Bwana na mwambie kwamba najua wakati wako bado. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wake ifika, atajitiriza mwana wa Mungu. Kwa hivyo tuzidi kuomba, tuitise nguvu na imani, tuitise uvumilivu, tukae katika neno, ndio neno itaweza kupasua miamba tupate maji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia katika mstari wa 2, amepanda nam wamepata kufanya nini? Wamepanda na wamepata, wametia mizizi, wanakuwa namu wanazaa matunda katika vinywa vyao yu karibu, mbali katika moyo wao yu mbali. Yale wanatenda wanazaa matunda, lakini katika moyo wa kumwabudu Bwana wako mbali. Hao wameweka kwa ajili ya wakati, kwa ajili ya wakati wa mwisho wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio watu wajue kwamba yeye hako na atarudi siku ya mwisho kuja kuchukua walio wako. Kwa hivyo wewe mwenye unaasi umepewa wakati wa kutubu. Usione ya kwamba uonekani wala uchulisi, usione ya kwamba unafaulu, lakini kwa vile Bwana anatupenda sisi zote, ametupatia wakati wa kutubu na kumrudia. Kwa hivyo wakati unamepewa, wacha kuwazi, wacha kutenda yaliyo maovu, wacha kusema ya kwamba sionekani, wacha kusema ya kwamba watachua.
Jua ya kwamba yule atajua ni mwisho, yeye ndiye Alfa na Omega. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hati wanapanda mizizi, wanazaa matunda, lakini yu mbali na roho zao na moyo wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hiyo tunasema ni kazi ya upatili ya ulimwengu. Ni kazi isiyo na faida, kwa sababu wakati iliyo na faida mwisho wao atapata hasara, lakini wale watasimama katika neno na uvumilivu watapata baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Tatu, lakini wewe Bwana umenichua, umeniona, umeucharibu moyo wangu, jinsi unavyokuelekea wakokote kama kondoo waendao kuchinjwa, ukamweka tayari kwa siku ya kuchinjwa. Hata lini nitaomboleza nchi na kukauka machini nchi yote? Kwa ajili ya mabaya yao wakaao ndani yake. Wanyama wameangamia na ndege pia, kwa sababu walisema yu kipofu katika njia zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Akazidi kunena ya kwamba yeye Bwana ameona yale yote anapitia. Amejaribu moyo wake, ameona vile anaelekeza sala zake kwake. Lakini bado acharitika kwa vile wanaofanya. Hawajibu wale wanaotenda mabaya kwa mabaya yao. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema aliposhidi kunena na kuongea ama kuombea katika taifa, aliona kuna wale wanaowekwa karibu kuangamizwa. Ndiyo anasema kama kondoo zinazopelekwa kule kuchinjwa, na ndege zimeangalia kwa sababu zimeangamia kwa sababu wale wanaotenda maovu amkumbuke na afanye kulingana na mapenzi yako. Kwa sababu anasema wale watenda maovu ya kwamba yu kipofu. Bwana Yesu apewe sifa katika njia zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wacha nikuimisha wewe mpendwa ya kwamba yeye atakuwa kipofu aoni yale yote tunapita. Wewe ulio mwaminifu, uliokoka, unafuata njia za Yesu Kristo, ya kwamba achaona ya kwamba achafunga macho yake, kama yeye hayuko mbali na wewe, hako karibu na wewe, na hawezi akakupatia majaribio yenye naweza kukushinda. Kwa hivyo yale majaribio yanakuwa mbele yake, anajua ya kwamba utashinda. Kwa hivyo hakuna majaribio yanaweza kushinda yule anayeamini Yesu Kristo. Lakini yule anayompapasa Yesu Kristo itamshinda, kwa sababu atafika kwa njia hasahau ya kwamba ni Kristo aliyomweka na kumuita. Kwa hivyo naombea wale wote walio na imani wasimame katika neno. Haleluya. Naombea wale walio na imani wasidi kusikilia imani, wasidi kutubu na kuomba, wasidi kuomba usiku na mchana, ndio Bwana wakati atakaporudi Yesu Kristo apate mmeandaa mioyo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo andaa moyo wako kila wakati. Wacha kuangalia mbona huyu ako hivi anafaulu, mbona mimi nafanya hivi, yeye afanyi kulingana na mapenzi yako lakini anafaulu. Yeye anakuja lakini katika njia zake anafaulu. Nikuambie ya kwamba huyu amewekwa kwa ajili ya siku ya mwisho ya maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kuwa mtu wa kusali usiku na mchana. Litokea mbovu, waabudu Bwana kama kawaida. Usije ukapungukiwa na imani kwa ajili umepatana na magonjwa na makubwa na majaribio. Wengi watanena ya kwamba uombi, lakini nani anayejua ukweli? Ni yeye aliyekuumba, ni yeye aliyeachilia mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ndiye akaja akafa kwa ajili yangu na yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usihangaike ukiona ya ulimwengu vile inaenda. Usihangaike useme mbona mahali pale naona wanafaulu, na mimi nakusikilia neno usiku na mchana, nimekuwa wafariji kwa wengine, lakini mimi sina wa kunifariji. Utapata wa kufariji katika ulimwengu, lakini kule mbinguni malaika wanakuongojea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo lile tatizo ulio nao unaona ni zito, kwa Yesu Kristo ni rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mahali umefika umeona ni mwisho, wacha nikuambie ndio Bwana anaonekana sasa. Anataka uitise nguvu, imani na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Bwana, nikitaka nivumilie, naona sitaweza kuvumilia.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu we ni mwaminifu kwa wale waaminifu, na wewe fadhili zako ni za milele, na itisa uaminifu, na itisa uvumilivu. Katika hii safari inataka uvumilivu. Utakutana na mengi ikuvunje moyo. Lakini nakuambia itisa uvumilivu katika hii safari, ndio Bwana anatuongojea. Ndio uliona wale maelfu walikuwa wanongojewa, lakini wakafaulu wawili karibu na Joshua katika safari. Wengine walienda wapi? Wengine walipatana na makubwa, wengine wakapatana na vikwazo. Vikwazo ni kuambia ni chakula ya kiroho. Yale matatizo unayopitia, wewe ndio Bwana anataka. Yule anaopitia mateso, yule amehangaika kama Ayubu, yule amehangaika kama yule mwanamke alifunja damu kwa miaka mingi, wewe ndio Bwana anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umekataliwa, wewe umedhulumiwa, wewe umetengwa na familia, wewe ndio Bwana anahitaji. Wewe unaandamana na pepo, kwa nyumba yako una amani, watoto hawalali usiku, ukienda huko unaona mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki wakati huu ukitoka hapo uende muone mwisho. Nataka ukitoka muone Yesu Kristo vile alishinda kifo na mauti. Kwa sababu kama ni yeye aliye ndani yako, huwezi ukatingisika, na hakuna wakati atakuachilia kamwe. Kiwa wewe ni mcha Mungu, kiwa wewe unafuata njia zake, kiwa wewe unashika amri zake, hakuna wakati atakuachilia. Anasema yule aliye wake hawezi akamwachilia kamwe, na hawezi akakuachilia. Yale majaribio yanaweza kukushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye ako ndani yake, na yule aliye na Yesu ndani yake ni mshindi. Tuseme amen. Kwa hivyo yule aliye ndani yake ni mshindi. Kwa hivyo usihangaike, mahangaiko weka kando, mwambie Bwana, nataka ujasiri kama simba. Nataka kila jambo nikuone, nikuone. Sitaona ya kwamba vifo, sitaona magonjwa, sitaona kutengwa, sitaona kutumbuliwa, kudurumiwa, lakini nataka nikuone Simba wa Yuda. Kwa sababu yeye ndio mwanzo na mwisho katika hii safari. Yeye ndiye anafariji walio wake. Yeye ndio mwenye imani. Kwa hivyo lazima akae ndani yako. Ndio kae katika upendo na imani. Maisha bila Yesu ni batili. Maisha bila upendo ni batili. Penda mwenzako vile umejipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hilo tunaambiwa ndio chambo ama ndio kumbukumbu la Torati inayotuambia ndio tunaweza kufaulu katika maisha. Kwa hivyo icharisi ni mapito gani unayopita? Wewe mtegemea huyu Yesu Kristo. Wewe mwambie Bwana, najua ulishinda kifo na mauti. Oyuko pale kaburini, oyuko pale kwa msalaba. Ulitoka mahali pale ukakufa kwa ajili yangu na mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu Bwana anakuhitaji akuongezee ni nguvu na imani, na akupatie tumaini ya kuishi. Wala hawana tumaini, acha Bwana awapatie tumaini. Tuseme amen. Kwa hivyo wacha Bwana akupatie tumaini. Yule ulio hospitali unaona ya kwamba utafika wakati mwingine, lakini nakuombea Bwana akupatie tumaini ya kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akupatie tumaini. Yule ulio na mhangaiko, yule ulio na vita, yule ulio una kazi, wacha Bwana akupatie tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye ndio muweza. Tunaambiwa ya ulimwengu itapita, lakini neno litasimama sasa hata milele. Tukae katika Kristo, ndio katika Kristo atuinue katika mioyo yetu. Tukae katika neno, ndiye neno ijenge wokovu. Kwa hiyo ukikaa bila neno, wewe unafanya kazi ya upatili ukisema umeokoka. Wokovu huwezi kukupeleka mahali bila neno. Wokovu itakupeleka step nyingine ukiwa uko na neno ndani yako. Unaogopa kutendea mwenzako mwovu, unaogopa kupiga mwenzako vita ya baridi baridi. Unamwambia Bwana, nikitaka nitende yaliyo haki, napata nimetenda yaliyo maovu. Unirehemu na uniinue na unifuatilie, na ili nipata kuchia ukweli iliyo ndani yako. Unajua ukisoma Biblia kila wakati, kwa sababu tunasema wakati itatutafuta ili sisi, ukisoma hata ukichukua madakika kidogo kusoma Biblia uelewe, na uende verse nyingine usome uelewe, utaweza kutenda yaliyo maovu. Omba Bwana Kumwogopa Bwana ni kuacha kupiga mwenzako vita ya baridi. Kumwogopa mwenzako ni kuacha kuchochea mwenzako. Kumwogopa Bwana ni kuacha kutenda yaliyo maovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ako kiti yake Yesu na sisi tuko chini yake. Tenda yasiyomfurahisha anamwaga machozi chini yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tunataka sisi wa Kristo tukae katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuandikwa kitabu kibua wewe umeokoka, lakini kama una neno ni jehanamu. Kwa hivyo lazima uokoke na ukae na neno. Umuogope huyo Mungu wako. Ukimuogopa Mungu unaogopa kutendea jirani yako yaliyo maovu. Uwezi ukasema ya kwamba unampenda huyu Yesu Kristo ikiwa utendi mazuri kwa yule mlio naye karibu, unamchochea, unampiga vita ya baridi. Saa ingine ukimkuta unamwambia Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo ni Bwana aina gani unaabudu? Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika Zaburi 115 yatuambia kuna wale wanaomsifu huyu Yesu Kristo wako na macho lakini hawaoni, wako na mikono ichukui, wako na miguu itembei. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale wote wanaotenda hayo wanafanana na hiyo chambo. Uko na macho uoni, wewe ni kama mtu aliyokufa. Kwa hivyo tumtegemee huyo Yesu Kristo atuinue katika utakatifu na wokovu. Akikuinua lazima akupande neno ndani yako. Ukiwa na Yesu Kristo huwezi ukapiga mwingine vita, kwa sababu huyo Yesu Kristo anaukanya katika safari. Anakuambia mimi safari yangu inakuwa mwangaza lakini sio giza. Bwana Yesu apewe sifa. Jitambulishe kuwa kalamu iliyo njema inayosomeka kila mahali unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Kristo, kuna mtoto mmoja wa miaka 12 alinifurahisha jana. Nilipoingia katika nyumba yake akaniambia ingia, nikamwambia unanijua kijana? Akaniambia bana, kuniangalia. Oh, akaniambia nimekutambua. Kuna siku nilikuja kule nikakuona, lakini mbona naona unaendelea kupunguka? Nikamwambia ni Yesu, sio mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Akanikaa kunikaribisha, mtoto wa miaka 12. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniuliza kanisa inaendeleaje? Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa na mchungaji mmoja, mchungaji akamwangalia akitingisa kichwa. Ni mtoto. Aliniuliza kanisa inaendeleaje? Na tumekaa na wazazi wake hawajawahi kuniuliza kanisa, lakini mtoto wakati aliniona alinipokea. Kaniuliza kanisa inaendeleaje? Kamwambia ni sawa. Iko salama. Akamuuliza utakuja nini? Akaniambia siku ya kufunga nitakuja pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nasikia kuna mchango mahali pale, nitakuja wakati wa mchango. Tupige Kristo makofi. Huyo ni mtoto ya miaka 12. Alitambua kuna kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tunaambiwa katika maandiko ya kwamba Agano Jipya, tusipotambulika na watu wazima tutatambulika kwa watoto. Tusipohubiri neno la Bwana watoto watalihubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana apewe sifa. Mzazi wake mmoja akacheka akasema, huyu mtoto ni kiherehere. Nikamwambia mtoto sio kiherehere. Mtoto ameniambia vizuri, wewe tangu tumekaa na wewe muda mrefu tukipatana, hujawahi kuniuliza juu ya kanisa, lakini mtoto ameniuliza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yanatuambia uache watoto wadogo waache kwa. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unaweza kuona ni mtoto lakini ni malaika amemtembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunasema yeye Yesu Kristo ukucha wakati ufaro. Harakisi wala kuchelewa, ukucha kwa wakati wake. Unaweza kuhangaika ya kwamba umesimama na kanisa, umesimama na neno, umetenda yaliyo mazuri, uchaona chambo ulikuwa na target. Lakini wacha nikuibie siri ya leo. Kuna watu 20,000 wanataka wabarikiwe. Kwa hivyo wewe labda uko namba ya 10, bado Bwana hajafika mahali pale ndio upate lililo lako. Tupigie Kristo makofi. Kwa hiyo Bwana anakuongojea. Kitu anahitaji ni uvumilivu kwa Wakristo. Sio kwenda kwa haraka. Sio kusema kunungunika. Unaona ya kwamba Yeremia wakati aliyonungunika. Bwana Yesu apewe sifa. Alinungunika sana kwa sababu aliona wale watenda maovu ndio wanafanikiwa katika njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ajue kwamba hao wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Haleluya.
Wewe tafakari hayo yote. Ati wewe ni mtenda maovu lakini njia zako zinapanuka. Unafurahia kwa sababu unaona yule unayotesa afanikiwe. Lakini wacha nikujulishe leo umewekwa kwa ajili ya maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tukae katika neno, kwa sababu neno ndio itajenga wokovu ndani yetu. Tukae tukimcha huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ndio msingi. Hata tushindania kila wakati. Yale unaona Mkristo ndio mazito kwako. Umehangaika usiku na mchana, uchapata solution, lakini leo solution inaenda kuonekana. Haleluya. Kwa hivyo leo solution inaenda kuonekana kwa yule anayemuongojea. Anasema Bwana tu uniondolee aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Uniondolee aibu. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo siku ya leo Bwana atakuondolea aibu. Kila mahali unatembea baraka zikue. Kila mahali unaenda Bwana afungue njia zako, kwa sababu umemwamini na umemtegemea yeye. Hakuna wakati anaacha aliye wake. Najua umepitia mengi, umefanya mengi, lakini unamngojea Bwana, unaona ya kwamba umefika mwisho. Jua ya kwamba leo ni siku yako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku Bwana anakuja na kubariki na kukuinua. Kwa hivyo usivunjike moyo, jipe moyo katika safari. Mwambie Bwana, naitisa uvumilivu, naitisa imani ndani yangu nisije nikapungukiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tembea katika imani. Tembea katika ujasiri. Ambia Bwana nakuhitaji na mimi nikae ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akuja akuonekanie, haone yule mzabibu aliyeko ndani yako inazaa matunda. Haone ya kwamba unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Haone ya kwamba unastahili kutembea na yeye. Haone ya kwamba yeye ndiye anaweza kwa kila chombo, kwa sababu malaika wa Bwana wakichukua ripoti mahali hapa wapata wewe unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo hakuna chombo, usione kile unafanya akichafaulu. Hakuna chambo iwezi ikafaulu mbele ya macho ya Bwana ikiwa yule anaomcha anamwamini. Lazima umwamini, umwambie Baba, nimejaribu kutenda yaliyo mema lakini napata nimeasi. Unihurumie na uniongoze. Jambo lililo zito kwa yule anayeamini Yesu Kristo. Na ile wakati unaona ni zito, ndio Bwana anakuja kuinue. Wakati unaona uko na kilio na mateso, una chochote, una pesa ya kupelekea watoto shule, una kazi, unahangaika, umeamua kwenda nyumbani, lakini kesho Mungu akujalie yaliyo mema. Bwana akutembelea atende makubwa. Bwana aondoe kila mifungo ya shetani na minyororo aliyoweka mbele yako, usije ukafanikiwe wewe pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna wale wanaenda kupokea baraka siku ya leo. Kuna wale Bwana anaenda kutembea kulingana na imani watakuwa nayo. Kuna yale wanaenda na kuponywa yale magonjwa yote walio nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada mmoja alinipigia simu akaniambia koleba, lakini ameambiwa sukari imepanda sana, anataka aende theater. Lakini nikamwambia muamini, hujawahi kuwa na sukari, huyo ni shetani anataka kujitirisa aonekana ako na nguvu. Lakini nikamwambia amini ya kwamba shetani ana nguvu wa kujitiriza kwako ndio upitie viswa. Lakini tunajua Bwana yule tunaamini ni mkubwa kuliko yeye shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Ilipofika saa 4 ya usiku akaniambia amekuwa sawa. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna ile magonjwa yanakuja kutingise. Uone imani yako uko wapi? Unaweza kutegemea nani? Lakini wapendwa, tumtegemee huyo Yesu Kristo. Haijalishi ni mahali wapi umepita kwa ajili ya matatizo na kilio kingi ulio nao. Haijalishi ni kukataliwa aina gani umekataliwa. Haijalishi ni vile uko huko ukifanya kitu watu wana left. Wacha wa left kwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna yule atakuja na kukamilisha. Amen. Kuna yule atakuja na kufungua milango na madirisha ya baraka. Kuna yule atakuja na kutenda mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mmoja alitembea akaniambia kwamba wewe unashughulikia huyu oni ya kwamba ameenda unaharibu pesa. Nikamwambia mimi sina pesa na za Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile pesa ni hiyo yangu, sio yangu, ni ya Yesu. Hiyo ilimpatia uchungu, akasema Mungu amsamehe kwa ajili ya juu ya natenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa sababu mimi na wewe hatujui wakati wetu. Yeye yule anaojua yote ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana ainuliwe. Utaona yule anaenda kukufa, lakini utamuona katika kiti Yesu usongae. Hakia anatangilia na watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tusikatie wengine kwa nini hukumu. Tumwongojee Bwana tutende yanayostahili. Hata kuambia uliniona hospitali lakini hukuja kunitembelea. Uliniona nikiwa na njaa hukunipatia chakula. Uliniona sina mavazi hukukuja kufanya nini? Kunipea mavazi. Utamuuliza Bwana, nilikuona wapi? Takwambia yule mpendwa uliofanya uliotendea mahali pale ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Najua kwamba Bwana anaweza. Najua kwamba Bwana anastahili. Harakisi wala kuchelewa. Kila chombo inaweza kucha baada ya maombi. Tunamshukuru Bwana kwa sababu sisi tunaomba na yeye anatenda. Anaweza kutenda makubwa ndiye asangaze nchi. Anaweza kuweka ikuwe jaribio kwako, lakini anasema yeye aachi walio wako apate kushindwa na majaribio. Kwa hivyo sasa hilo unasikia umepungukiwa na imani vile Yeremia, jua kwamba Bwana ako na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ako na wewe, ambie Bwana unipande ndani yangu na mimi nikae ndani yako, ndio wakati utakapoonekana nionekane pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule unaomcha utaonekana na Yesu Kristo akiwa katika kiti ya enzi. Akiwa mahali pale ataona umekataliwa, umetengwa, lakini yeye hawezi kutenga yeye wake. Kwa hivyo tunaweza kuletewa majaribio ya mahali hapa. Tuone ya kwamba hii majaribio tunaletewa ni mazito. Hii majaribio imefika mwisho, lakini nakwambia yeye Yesu Kristo hafiki mwisho. Yeye ukucha wakati ufaro. Yeye anaitisa kwetu ni uvumilivu na imani. Watu wengi hatuna uvumilivu. Watu wengi hatuna imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi nakumbuka mwaka wa 86. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilikuwa mtoto wa Sunday school na mimi kwetu ndio last born mahali pale, tulibaki na mama. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo 86 alikuwa anagonjeka sana. Bwana ainuliwe. Alikuwa na faint, lakini nakumbuka zozo wangu aliniambia ukiona mtu anaenda unamkunja, unapiga piga nini kifua chako na anainuka. Na mkifanya hivi ananiambia nipe maji. Lakini usiku mzima, unajua kuna kitu kinaweza kuja kikufunze kuomba. Wacha kusema hujui kuomba. Wacha kusema ya kwamba mimi nitaomba. Kuna minyororo uwezi ukakata. Lakini wacha nikwambie, jaribie kicha uko Mombasa utafanya nini? Utapigia mtumishi upata ako off. Hayuko, utampigia yeye upata hayuko. Utakaa tu useme sitaomba. Sio utachukua hatua imani. Ndio nasema ya kwamba tujifunze vile tunaweza kukaribia Baba. Na huyu Yesu Kristo tukimkaribia akaribiwe tukiwa na madoadoa. Unamkaribia ya kwamba utamkaribia tena. Wakati yule mwanamke alihangaika akiwa amevunja damu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Alijua tu alipita akapiga mayowe akamkaribia akamshika lile vazi. Na huyu Yesu Kristo uweze ukasika vazi lake ukiwa umejichanganya, ikiwa wewe ni mtu ya fitina ya masengenyo, kwa sababu hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana. Usimtumikia huyu Bwana, mtumikie mpaka wakati wa mwisho. Usimtumikie saule umefaulu, mtumikie wakati umefaulu. Haleluya. Unajua kuna wale wamechoka na kufanya kazi ya Bwana. Kuna wale wamechoka. Usipofanya kazi ya Bwana nani ataifanya? Kwa sababu hatujafika mwisho. Kwa hivyo lazima tukakamue katika hii safari, tufanye kazi ya Bwana. Tufanye bila kikomo, ama kuwa na wasiwasi. Wacha kufanya saidi umefaulu. Fanya ya kwamba utafanya tena. Napenda kutumia hiyo kwamba tufanye ya kwamba tutafanya tena, kwa sababu sisi hatujui kurudia kwake, hata malaika hawajui wakati atarudi. Kwa hivyo sasa hilo nasema mimi nimechoka kununua viti, choka kusapota kanisa, nimechoka kulipia watoto vitabu. Unajua hiyo ni ahadi. Kumbe sasa hilo umekoka, ndio yeye anarudi. Atakuhesabia mwenye dhambi kwa sababu hukufanya vile uliapa. Ulimwambia Bwana, ukiniponya nikiwa kwa hii kitanda nitakutukuza. Bwana ukiniponya, ukinipatia kazi nzuri, hata hawataitisa 200 200. Yaani unaapa.
Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia hata Esther hata nisumbue kupigia simu. Hata sitaongea vibaya. Hii mwisho hatujafika mwisho. Tuelezane kwa sababu tuko katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna wale wanaweka kiapo na wanashushwa. Bwana anasema uliahidi ya kwamba utanunua yule mtoto. Na baada ya kununua kiangalia hakuna kitu kiligusa hiyo simununulie. Ni kwa ajili ya kuongea ufurahishe kanisa. Ni kwa ajili ya kuongea upate kazi. Ni kwa ajili ya kuongea utafutiwe kazi. Baada ya hiyo unamwasi Bwana unamsahau. Kwa hivyo tusiwe vigeugeu. Tusiwe kama kinyonge katika laini ya Bwana. Wakati unaomtumikia Bwana mtumikia kama mpaka mwisho. Kama uliahidi ya kwamba utafanya ile ile inatakikana katika kanisa ya Barbi, isifika wakati ona ni mimi peke yangu natoa, ni mimi kila wakati ni viti, ni mimi peke yake na support watoto, support, na Bwana alikujalia mema ukawa mahali huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitoa ukinukunika hakuna baraka, lakini ukitoa ya kwamba Bwana atakubariki na atakuinua. Utaona kuna wakati tulipokuwa kule kwa Masisi, unajua siasa imeanza, lakini siasa ndani yako. Kwa hivyo kuna yule anauliza cheo mahali pale alikuja na sabuni na pesa. Lakini mhubiri alinifurahisha, alikuwa bishop, akasema ya kwamba kuna chambo unaweza kutoa evunje milima na mabonde mbele yako. Ndoa kila kitu inakuwa inazuia baraka zako. Lakini Bwana anakujaribu haone ya kwamba utafanya utamuitikia. Saida hata Ayubu alipokuwa hivyo, Shetani aliitisha ruhusa aende amjaribu. Lakini tunaona ya kwamba Ayubu alimshinda kwa neno na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Akahubiri akawaambia hivyo, cheo ulio nacho kusaidia hii familia ndio tufunje madhabahu, toeni. Usihalazimishe kutoa. Mimi naona watu wengi mnapakwa mafuta hapa, mnakuja tu. Ni kama mboga. Ile mafuta iko na gharama. Ukitaka Bwana akuinue, ile mafuta iko na gharama. Wacha kukuja kuachilia litakaswa. Ati unakuja hivi mikono mitupu irambwe. Mafuta iko na gharama Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilikuwa kuanointiwa chuo ya kuwa bishop, kwa sababu nilikuwa reverend, niliulizwa mpaka nikashindwa kwai. Nikaambiwa Yesu hakukuja na gharama, lakini wewe utaenda na gharama kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ataenda na yale Roho atakaposema ndipo utafanya nini? Utatoa. Sio hii mnapakwa tu. Roho anasema hata kusema 200,000 utatoa. Kwa sababu Roho na yule anayekuja kukuanoint anaangalia mpaka akaunti yako. Sasa ona nabii akiwa hivyo. Anaangalia unamwambia sina, lakini unasuswa. Kwa sababu ukienda baada ya mwezi mmoja itaingia hapa hapa, itaisha. Kwa sababu wewe ulisema una, ndio baki una. Si umesema una? Si utabaki una? Si hata wakati ulikuwa unataka kupandishwa cheo umesema una, ile cheo utangojea miaka. Kwa sababu si wewe unasema una na kwamba ambangi hivyo. Na yule anayekuja kuanointi hakuji kimwili, anakuja kiroho. Kumwambia una, anacheka. Yeye anakuanointi tu. Anakuanointi, lakini ile mafuta itafanya kazi vile Roho alivua na staka ifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Aliniambia mimi Esther, mimi nataka ng'ombe moja, hilo Roho anaonyesha sana. Unaweza kumwambia huna. Amecheki, anaangalia mpaka senti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ile mafuta iko na gharama. Kwa hivyo ukipakwa bila gharama inakuwa mafuta ya mboga kwako. Niwaambie hivi siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Bwana akakuja akaniambia sini anaweza kunianoint. Kamwambia wewe ni kanisa gani? Kaniambia mimi ni kanisa kutoka mahali fulani fulani. Kamwambia kwa nini bishop wenu akuanoint? Akaniambia aliniambia pesa mingi na sana. Kamwambia sio yeye. Anointing ya kuwa pastor iko na gharama. Na ile gharama unaingiwa nao nguvu za Bwana ukisimama watu wanajaa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa akaniambia ile siwezi nikapata, nikamuuliza ni ngapi? Ati Roho alisema ni 70,000. Nikamwambia hiyo sio pesa. Alisema alijua utaweza. Unajua hakuna kitu Bwana anaweza kukuletea uweze ukaweza. Usisema hii kitu imekuja ni sito sitaweza. Akikupeana kitu anajua utaweza, wacha kudanganya. Kwa sababu yeye sio kipofu. Yeye anafuatilia njia zako na malaika wa Bwana wako pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumwendea Yesu uweze ukamwendea mikono tubu, umwambie akubariki. Wewe unataka magari makubwa, unatoa 200. Kuna gari inanunuliwa 200? Hakuna gari inanunuliwa 200. Lakini ukienda kwa mganga unatoa mbuzi, unatoa ng'ombe. Ndio ukaribishe masaitani. Ikigeukia unataka mtumishi wa Bwana aiende aiondoe. Aondoe na shilingi 500 na 1200, na huko ulitoa karibu ng'ombe ngapi? 2. Iko karibu 100. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa ndio Yesu Kristo akiangalia akiwa katika kiasi yake, Yesu analia machozi. Kwa sababu kutoa yule shetani mahali pale lazima gharama iramie. Mwaka 2002 dada mmoja akanijia akaniambia, mimi nimesumbuliwa sana tangu nivae kilemba. Nikamwambia silali, usiku naona manyoka watu wakinikimbiza. Nikamuuliza ya kwamba uko na gharama ya kutolea Bwana kwa sababu ile dhabihu, ile kitu ilifanywa, kafara ilifanywa juu yako ilikuwa nzito. Kuna vile utaweza kuitoa. Akaniambia kile Bwana atanena mimi nitatenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Akaniambia hata mume tuliweka pamoja nayo lakini hatuna amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna spiriti ziliitaniwa ili zipate kubomoa hiyo ndoa, siwatatanise. Waanze kumtumikia. Unajua shetani ukuja na Biblia siku hizi ama mjui? Anakuambia napenda wewe, nataka ukue hivi na hivi. Anatia ile Biblia alikuja ukupatia na alama yake. Baada ya kuomba kumaliza hiyo maombi, namwambia sasa unaweza kukubali tuichome. Kaniambia ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa baada ya kusoma hawakuwa na watoto karibu miaka 10, walipata mtoto kijana. Kumbuka hiyo ni harusi walifungwa na wakawekewa kitambaa kwa kichwa. Wanaambiwa ni alama, kumbe huko alama ya Mungu. Kwa hivyo shetani amejificha katika makanisa ili apomoe wale wanaomwamini. Kwa hivyo utamjuaje ya kwamba ni shetani kama wewe uombi? Uwezi ukamjua ni shetani kama wewe uombi. Utamtambua ikiwa wewe utasama kwa maombi na kumwambia Bwana unirehemu, uniongoze katika njia zako. Unanyenyekea mbele yake, usije ukajipiga kifua. Kwa hivyo baada ya wakao lisi wakapata mtoto, saa hii ni kumkuta ako sawa. Mtoto amesoma, amemaliza university, hiyo ni furaha kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uwezi ukatambua ya kwamba huyu ako na roho ya Mungu ikiwa usami kwa maombi. Utaenda tu. Kama wewe ni mtu wa kufuata ishara utaenda tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumwendea huyu Yesu Kristo kuna gharama. Useme ya kwamba ataenda hivyo tu. Kucha mchie na ile kunaye Bwana anajua kile ulio nacho ndiye atakubariki nayo. Unamwambia Bwana sasa nimeleta mbele yako. Nahitaji katika ile upako naenda kupokea katika madhabahu ufanye chambo uniachie ushuhuda. Bwana anakuja anakufanyia uchambo, anakuachia ushuhuda. Hata shetani aking'ang'ana naye kupiga vita, hata akisema utaendelea utasonga, lakini Bwana hakuna wakati mwanadamu ufungwa kama kuni. Hata kuni ufika mahali ile kamba inaosa na anafunguliwa. Amen. Kwa hivyo tunajua kwamba yeye ndiyo kimbilio na tegemeo. Ambia Bwana unipatie nguvu na imani ya kupigana na maroho inaweza kunitatanisha nitoke katika uokovu. Lakini kwa sababu wewe ndio mshindi ulishinda vita, kwa mbele yangu kunipigania. Bwana Yesu apewe sifa. Ukae mbele yangu unipiganie. Shetani wakati huwa anajua watu ni maskini. Shetani anajua ya kwamba watu wamekosa kazi. Anaenda njia mingi kufanya ili mpate kupotea. Lakini Bwana mwambie mahali nitasimama, nisimame pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Mahali nitaenda, ebu onekana kabla sijaonekana mbele. Mahali nitaenda, ebu jina lako litukuzwe na liinuliwe. Nisiende nikaacha lawama, nikalaumiwa mahali natoka, ili baraka zako ziandamane pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unasimama na yeye, unakuwa na ujasiri kama simba. Unamwambia Bwana uniongoze, mimi sitachoka kufanya kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati nilipokuwa Sunday school hiyo mwaka wa 86, nilikuwa mdogo, sikuwa mkubwa sana. By then nakumbuka nilikuwa darasa la 3, lakini nilikuwa naomba. Bwana Yesu apewe sifa. Niambia Mungu, ukiacha mama yangu akienda aniache, nitajua kwamba hujaniokoa. Nitajua kwamba wewe sio Mungu uishie. Nitajua kwamba nasikia kuna Mungu. Unasikia vile nilikuwa naambia Bwana? Nasikia kwamba wewe uko Mungu. Nitajua kwamba hakuna Mungu katika ulimwengu wa dhambi na juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nikiomba na usiku halali. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajua haya ni majaribio, nikazidi kuomba, leo ako sawa, leo ako sawa, leo hayuko sawa, nikaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilizidi kuomba, alizidi kuimprove. Akakaa, akakaa. Wakati nilipatana na ndoa, nikamwambia Bwana, sasa mimi kwa chini, mimi ndio mdogo, nataka yule tunaokutana naye apende mama na mimi nimpende, tupendane sisi zote. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuwa na mkumsurukia kwa sababu alikuwa amepandwa pressure. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na kumwambia Bwana, unaona ya kwamba mambo yamekuwa mingi, kumeonekana yatima, kumeonekana wachane. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua aliongea na mimi nikiwa darasa la 7, akaniambia ya kwamba siwezi nikakupatia majaribio, inaweza kukushinda. Kwenda kuongea kwa dada zangu na ndugu yangu, akaniambia nimerukwa na akili, nimeingiwa na mapepo. Mimi nikamwambia Bwana, nataka ujitambulishe ya kwamba wewe ndio Bwana katika hii boma. Nataka huyu mama aishi, akuje kuona wachukuu kutoka kwangu. Kweli aliishi. Aliishi akamaliza miaka 105 ndiye akaona wachukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona wachukuu wangu, akaona vichukuu kutoka mahali fulani, vile niliyomwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila chombo ni kuenda katika imani. Wakati aliponiokoa ikiwa mwaka wa 87, watu walisema nimerukwa na akili. Wakasema nimepawa. Wengine wakasema wanichukue mahali nilikuwa natuma kufanya kazi ya Bwana kule Meru. Lakini nikamwambia ya kwamba kiwa ulikuja na chakula yako upepe na urudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa ni msimama na kitu kizuri. Walijaribu kuleta kumganga. Nafikiri mganga mmoja alinitibu, alikuwa Mcharuo. Wakati alipoingia kwangu, kwa sababu ni ndugu yangu alimleta, kusema hoi, last born wetu utaenda, huyu amesema hivi na hivi, utaacha masomo ndio kuwe sawa. Nikamwambia nitasoma mpaka yale amukusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa Bwana atafanya hivyo ni sawa. Kaniambia Bwana, wakanisika na nguvu. Wananipatia madawa, ingine wananifanya nini? Kuja kwa Yesu kuna gharama Bwana. Nikamwambia, nililia na uchungu sana, nikapiga makoti baada ya kutoka. Wakati nilipofika nilitumiwa pastor mmoja akaniambia, Bwana amesikia kilio chako na atakuponya na atakuokoa. Yeye kumaliza hivi alitoka na kaenda. Yule alileta miti kunizingira, nisikia alipanda juu ya nini? Ya muti kwenda kutoa mapera. Aliroli akaanguka chini. Akachimba kichwa futi 3. Kutoka kwa kichwa mpaka chini akaenda futi 3. Kwa sababu nilimwambia mimi usiniguse. Kwa sababu mimi mama hakunipeleka nitibiwe. Lakini ikiwa ndugu yangu amekuleta hiyo ni yako, yangu yako sitaki. Akarasimisha akasema wewe umerukwa na akili mpaka umekuwa confused. Lakini alienda. Alienda na bibi alikuwa mganga. Aliposikia hivi akanikaribia. Toka hapo neno la Bwana likaendelea.
Na Bwana akatenda makubwa. Hayo yote yanatendeka kwa imani. Na hiyo imani utaikuwa wakati utafuata sheria za Bwana. Kwa hivyo hakuna chombo lililowezekana mbele ya Bwana. Ukimfuata na ukimtegemea. Ulimi iko na power. Niliambia Mungu usiniachilie nipotee. Usiachilie tukapotea na ukumbuke mahali niko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati kile nilionena na Bwana ndiye alikitenda. Na akatenda makubwa na akanipatia mume mwema, tumpigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Akasimamisha, akasimama pamoja nami, akasimama pamoja na nyumba yetu, akasimama pamoja na familia yetu, tukasimama tukifanya kazi ya Bwana. We ukiwa ni wakati wa vitina, mwenye vitina alifanya nika? Alichomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi nafurahia kwa chile ile ndoa niliyo nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri wengi mtasimama na mchoke, ni uongo. Lakini yeye akiwa mahali hapa achoki. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hawezi akachoka kwa sababu kuna jambo aliambia Bwana na mimi nikaambia Bwana, na kukutana huko kwa rahisi ni roho alinena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo naambia wasichana youth, mumuongojee Bwana. Na yule umeolewa katika ndoa yako muongojee Bwana, usiregret. Yule anayekunywa, anayekusumbua, tutamwombea na Bwana atatembea pamoja naye. Kwa hivyo na advice wa wasichana, usiwe mtu wa kurukaruka, muongojee Bwana. Wacha kuleta kupatisa kama mitumba, mwambie Bwana unastahili. Kwa sababu umesema mwili wangu ni hekalu takatifu. Nilikuwa na mama wa kiroho, kuna kitu kimoja alinihimiza. Aliniambia nitakupeleka kama kwa babu kule. Nikiwa msichana nimekuja Nairobi kule Dandora Phase 1, na katika ile babu atakwambia vile alimwendea Bwana mpaka akampea ndoa. Na ndoa yake alimpea, alimwambia enda mpaka kisima fulani mkutane na mke wako mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niambia Bwana, kama ulitendea huyu mzee, kwa nini mimi unitendei? Kwa sababu sitaki wenye kuvuta bangi, sitaki wenye ulevi, sitaki wachanja, nataka yule peke yake utanipea. Kwa hivyo wale mlio na ndoa, don't regret. Bwana utenda ukuja wakati wa wasi. Mwambie sasa ndio nakujua. Sasa hii makoti unibadilishe. Wamboi bibi bwana yake alibadilishwa. Alikuwa akilewa akimuona anatoka na panga. Kamwambia Wamboi usipungukiwe na imani. Huyo mama wakati alihamia nyumbani akaona anaweza kuuawa, alikuwa anaenda kati ya mgomba wa mandizi. Anaomba Bwana. Anamwambia Bwana, mimi uliniita nifanye kazi yako, lakini mume ulionipatia amekuwa kikwazo. Mimi sijasema muondoe, hamo nitenganishe nayo, lakini naomba umbadilishe. Mungai alibadilishwa, akawa mtu mwema, akaendelea kuhubiri neno la Bwana, akapata kazi kwa account, mwa account. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi nawaambia wale walio na ndoa iliko na ufugufugu, don't regret. Bwana ako acha kucha kukuokoa, acha kucha kutenda ishara na miujiza kwako akuachie ushuhuda. Kwa hivyo nategemea yale maombi unaoomba itafika wapi, na vile wewe unamwendea Bwana, unamwendea ukiwa na madoadoa ama unamwendea ya kwamba utamwendea tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ichalisi akitoka kazini alikuambia kule kazini nilikuwa chakula mingi, nikasimamia mwingine roni, nikalipa mahali pale, kumbe ni uongo. Wewe sema ni asante kwa ajili alisimamia Bwana. Si umesikia vile amenena? Alisimamia wewe na kumbe hakuna kusimamia. Ati huko tunakatwa mpaka 10,000. Kumbe anakula 18,000. Wewe sema asante Bwana kwa sababu hiyo nimbariki. Lakini ikiwa ni roho imemwingia kudanganya, kwa sababu sisi ndio tunataka tuchenge, tubadilie hii mshabibu kwa vyema, naomba mguse na umbadilishe. Sio ubadilishe nyumba kwenda mahali pengine. Umubadilishe mkiwa na yeye. Umwambie Bwana sasa hata chakula hajui, hata pesa ya mboga anaenda anakata ya tana kuletea saida amekula matumbo ama manyama choma.
Wewe nawaletea sukuma ama cabbage kwa nyu. Mwambie Bwana ongea na yeye. Tuma malaika amsumbue. Saida ako hoteli anakula nyama choma. Anakuona mahali pale, sio bwagike. Haleluya. Anakuona mahali pale. Hakikuona mahali pale anastuka anasema mke wangu kubwa ameniona. Hakienda mahali pale, akiingia katika mlango wa nyuma, anakuona mahali pale. Malaika amsumbue mahali yako. Malaika amsumbue mpaka arejeze kwa nyumba. Malaika amsumbue mpaka akumbuke hii ni nyumba yake. Hakuna nyumba nyingine ile ile ulio nayo ulio hapa juu yake. Malaika amsumbue juu ya kwamba watoto wanalipiwa school fees. Si amekosa kulipa, lakini hakuna mwenye mingi ya kuingia. Lakini malaika imsumbue. Akienda katika mwanya nyingine anakosa amani. Akienda wewe anakosa amani. Ile silibu anakuambia hatuna, inaonekana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akinena utenda. Unajua, wacha tuombe maombi ya imani. Maombi ya imani ni maombi mazuri sana. Ukiomba katika imani na ukikaa katika neno, Bwana atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuwa mtu wa kukiri hali yake ya ukweli. Wacha kuchanganya uchanja ndio weke chumvi. Wacha kuongea ndio onekane. Lakini ongea yale utaongea, kiwa ni kosa itakosa. Usifunike kosa ndio upate kufanya nini? Kupendwa na yule unaofanyika kesho. Hapo uchamsaidia. Ikiwa unapenda jirani yako, ikiwa unapenda rafiki yako, mwambie ukweli. Kuacha kumwambia ukweli ya kwamba atakuchukia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wacha tuwe karamu inayoandika iweze ikafutika. Tuwe na barua njema kila mahali tunaenda inatambulika. Kila mahali unaenda usiache ukiwa unarumiwa. Kila mahali unaenda usemeke vyema, nuache ushuhuda mahali pale. Wasema ya kwamba na mimi naamua. Unajua kuna mtu anaweza kukuona aseme kama ndio hiyo wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama niyo wokovu na mimi nataka niokoke. Sio mahali unaenda unasema kama ni wale watu wa kanisa wakiniona nimeenda katika hiyo kampuni wananitoroka kwa sababu wanasema ni pishi wako. Nitamsaidia. Wanatoroka. Na imagine mtu anakiri ameokoka. Anatoroka. Anatoroka mzee wa kanisa ndiye asifikishe ile target afu aondolewe. Unajua kuna kazi unaachiwa uwezi ukafanya wewe peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na upendo, mweke karibu. Mwambie mzee hata ikiwa ni kazi ngumu, nitakusaidia. Vumilia, hata sisi tulikuwa hivyo tukashinda. Sasa kumtoroka, hiyo najua umewekewa ice. Hiyo malaika wa Bwana wakienda kupeleka ripoti, wanasema yule anaenda katika nabii na yule anafanya hivi na hivi. Huyo ameokoka kweli? Mdomo ni msene. Aji. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona hamsemi amen? Eh? Kwa sababu mnanyamaza, kwa sababu kuna wale wanajitambua. Bwana Yesu apewe sifa. Mnielewe, naenda katika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakuwa avumilia. Wacha kumwambia hii kazi hata ni ngumu. Utaweza kweli? Kwani kuna kitu Bwana hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Msichana wangu ako nje, Sara, alipoambia mtu mmoja akiwa form 2 yeye anataka aende Harvard. Alimwambia utaweza kuweza school fees. Akamwambia kuna kile Mungu hawezi. Alicheka akasema jaribu tu. Unajua ukiambia mtu mtoto kitu cha muingia, aliniambia wakati alimaliza kuongea naye, alinipatia simu, akaniambia siku nyingine usiniite niongee na huyo madamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Usijaribu. Akamwambia kule juu kuna gharama, uko ng'ambo kuna gharama. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu tunalipa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa wale wamcha Mungu ni watajiri kule mbinguni, kwa sababu Mungu afungue milango na madirisha ya baraka. Kwa hivyo jipende vile ulivyo, usijidhulumu, usione ya kwamba utafika kiwango ya wengine. Wewe penda Mungu na Mungu akupenda akuinue. Lakini ukimkasirisha Bwana, yeye hatakuinua. Ni jinsi gani unaweza kumpenda Mungu? Ni vile utapenda jirani yako vile unajipenda. Utende yaliyo yako mbele ya jirani yako. Ndio Bwana akuwe na upendo na wewe. Haone wa kwamba unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Tulipokuwa wenye dhambi tulikuwa watu wa Mungu. Wakati tulipookoka tukawa watoto wa Mungu. Wakati tulikombolewa tukaitwa wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tukae katika neno na neno ikae ndani yetu. Neno ndio mwangaza katika ulimwengu wa dhambi. Na hii neno ndio Yesu Kristo mwenyewe. Asipokaa ndani yako utatenda mazuri. Utasema umeokoka lakini unamwasi Bwana. Maandiko yatuambia wako mbali na moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba Bwana anatupenda, anahitaji wale wanaomtumikia, anahitaji wale wanaomwogopa. Tano inasema ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu nao wamekuchoza, basi wawezaje kushindana na farasi? Hii ni Mungu amjibu Yeremia. Akamwambia ikiwa unapiga mbio pamoja na hao wanaenda kwa miguu na wamekuchoseza, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ijapokuwa katika nchi ya amani iko salama, lakini atafanyaje hupo katika kiburi cha Yordani? Akajibiwa, akaambiwa ya kwamba huyu ni Mungu anaojibu Yeremia. Akamwambia ikiwa umechoka na kukimbia na wale wanaotembea katika miguu, wale wasiojua neno la Bwana, unawezaje kuenda mbio ya farasi? Ya ndio sicho ukachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hata ikawa katika nchi ya amani uko salama, katika nchi ya amani kuna usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Kiburi ya Yordani. Yordani ndio ile mto Yesu Kristo alifanya nini? Alifanya nini huko? Alibatizwa. Na yeye akaona inastahili kubatizwa mahali pale. Lakini yule alipokuwa mbatiza aliogopa kumbatisa, lakini aliyemwambia kwamba lazima utimize yale Roho alinena. Kwa hivyo ikiwa unahangaika na watu wanakupiga vita ya baridi baridi, ikiwa unahangaika na watu watatoweka ghafla, unawezaje kushindana na farasi? Unawezaje kusimama katika neno? Kusimama katika neno lazima ujiamulie wewe Mkristo. Kwenda katika hiyo safari lazima ukuwe na uvumilivu. Utapatana na makubwa, utaitwa mchawi, mganga, utaambiwa we, utatusiwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Utaambiwa maovu kwa ajili ya kusimama na Bwana. Nyumba yenu itakutenga, wakuambia wewe umepotea, umeingia katika makanisa. Siku hizi hatukae katika hali ya makanisa, tunakaa na neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna wale wengi wamesimama na dini lakini wanaelekea jehanamu. Lakini wale wanaosimama na neno wanaelekea mbinguni. Kwa sababu Yesu Kristo hakuja kuchukua dini, anakuja kuchukua yule anasimama na neno. Kwa hivyo wengi wamesimama na dini, wametoweka, wamepotea. Dini ya baba yangu, dini ya mama yangu, mahali uliposaliwa, mahali ulimwambiwa maji na birika kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Akamwambia ikiwa wale mnaopigana nao mbio ni wale wanaenda katika miguu nao wamekuchoza, basi wawezaje kushindana na farasi? Farasi unajua iko mbio, utakumbia uchoke na uende. Na katika hii safari inataka uvumilivu. Utawezaje kuvumilia katika uvumilivu? Tuseme miaka imebaki miaka 2000 ndio tukutana na yeye. Ndio safari yako na yangu ipate kuisha. Utawezaje? Sio utalemewa kwa njia. Badala ya kufika Nairobi tutasikia umefika Umoja. Kwa sababu umekosa imani, kwa sababu umekosa tumaini, umekosa neno ndani yako. Ndio unaona safari ni zito. Unasema nitagharamikia aje? Dawa inatakikana 5,000, dawa inatakikana 10,000. Hii wiki kunatakikana pesa nyingine. Hii wiki inatakikana nitumie 40,000. Usione pesa, muone Yesu Kristo. Tupige Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu nawahimiza wapendwa, ukiona kwa kila jambo muone Yesu. Usione ile gharama unatumia katika nyumba yako. Usione ile gharama ulipelekea mtoto zule. Usione ile gharama unatumia kwa jambo lolote. Nataka siku ya leo muone Yesu. Kwa sababu ukimuona Yesu Kristo utachoka kutenda yaliyo mema katika hema la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wanasoka kumtumikia Bwana.
Na kumtumikia Bwana hakuna siku utamuona, ili utende mapenzi yake katika hema lake. Utende mapenzi yake hasa kwa wale wanaomcha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi wamechoka, wanasema kila kitu tunaambiwa ni kuchangia watoto, kila ni vitu tunanua, kila wakati tunatoka ile tuchenga. Kuna wale wamechoka. Lakini je, wewe umechoka kutenda kazi ya Bwana? Ukichoka na yeye atachoka nawe, kwa sababu utafika hata kazi ukiwa naye enda hivi hivi, ndio utamtambua ya kwamba Bwana yako. Kuna wale wameweka ahadi za uongo, ananiambia nikifanikiwa nitanunua mabati 10, nikifanikiwa nitafanya hivi na hivi, na wakifika wanaona ya kwamba ni mimi peke yangu, hata Tomu hako gadwa na yeye wacha toe. Ni wale wamechoka. Lakini wewe ukiwa na mwana wa Mungu ndani yako uweze ukachoka katika safari. Unaangalia hata ikiwa ni 200,000 kwa nini, unamwambia Bwana, mimi natoa kwa nia ya upendo na kutumikia, natoa 5,000, sio kulazimishwa. Mimi natoa ndio nikutumikie, mimi natoa ndio nikushukuru, mimi natoa kwa ajili wale wako children home wapate kitu, mimi natoa kwa wale wako mahali pale ndio wapate atilisi kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana utenda. Ndio nasikia kwamba sini aliwaambia ni wagani watakuwa na huyo mchango wa 23. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona mniunio wengi, lakini wale wao kuna wale wamedanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema mimi nitaenda nijifiche nitoa 50. Na heri hali uko zaidi ya 50. Kutoa 50 sio mbaya, lakini kuwa na mguso wa roho. Mwambie Bwana, mimi nikienda kutoa mahali pale, wakati nitatolea toni, ndio tapokea baraka kwake. Unajua kuna kitu unaweza kufanya, Bwana aache maadui yako vinywa wazi. Bwana Yesu apewe sifa. MP alipoonekana mahali pale anataka kusimamisha mahali pale, alipeana kabla ya kuingia aseme yeye anataka kiti fulani. Yeye mhubiri alisema kile ulicho nacho toa kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipopeana mahali pale, yule alipokuwa nayo shilingi 50, au kumbuka kama atarudi kwake na fedha ya pesa ngapi, na hakujua kwamba kuna yule anataka kupeana chai yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye alipeana na kumngojea Bwana. Alipongojea ndiye alisikia kumetangazwa utasiagiwa, Wanyumbani wanataka usiagiwe na nyinyi mnataka kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akasema wewe kaa. Aliniambia alipokea sabuni, alipokea na 100. Akaniambia kumbe yule mtumishi wa Bwana alihubiri ukweli. Aliniambia tukimaliza matanga, nikamwambia ulionaje? Aliongea ya kwamba toa uone vile Mungu atakutendea. Akaniambia mimi nimeshukuru kwa sababu nimetendewa sahihi. Haleluya. Tupigie basi Bwana Yesu makofi. Akaniambia kwako hakukuwa na sabuni. Alikuwa na misini, alikuwa anaenda. Lakini sasa hii amepata fare na amepata sabuni. Tupigie Kristo makofi. Hiyo ni imani kubwa sana. Kwa hivyo ukimfanyia Bwana usione gharama. Usiseme tangu ile kanisa kuwe huko, tangu niachili kazi naendelea kuwasupport. Ukichoka Bwana atachoka na wewe. Nikuhakikishia ukichoka Bwana atachoka na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mtu wa kujitolea kwa kila jambo. Unajua ukijitolea Bwana, lakini usio kuhesabiwa. Wanaume wengi wanapenda kuhesabiwa pesa kwa mfuko. Uongo. Anaangalia, anatoa. Anaangalia kama wewe kuna mwanaume unahesabia, ndo ache. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukiweka sote ukitoa atakupiga. Na wewe mwanamke ukisema uko na pesa mingi, kwani unataka atembee na miguu akakanyaga ndizi ya wenyewe? Utatoka kwa nyumba ukuja kumlipia. Kwa hivyo ndio inataka heshima. Na kuelewa? Na kila kitu na mpango. Bwana Yesu apewe sifa. Mama alipotoka mahali pale kwa mashishi, hakuona masisi kuja kuombeleza. Alimuona Bwana akishuka katika njia za baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengi waliona alikuja kwa ajili ya kuitiza kiti, lakini wengi walitoka mahali pale hawakuwa na sabuni wakapata sabuni. Unajua kuna kitu Bwana anaweza kutenda. Muone ni kufanya nini? Kukaziwa. Sio kukaziwa. Katika kazi ya Bwana usichoke. Kwa sababu ukichonga nawe, kwa sababu kuna miezi 3 Bwana anataka upande ndege, Bwana anataka uingie kwa force fulani, Bwana anataka upanuke.
Lakini jambo moja inakufanya usifaulu kupanuka mahali huko. Kwa sababu ulifikiria, unasema kila wakati ni kutoa, kila wakati ni hapana. Sasa nitafanya hivi, nitaepa siku. Nitakuja wakati mchango inaisha, nitakuja wakati yani mandi inaisha, nitakuja wakati advance inaisha ndio nisitoe. Hiyo ni mawazo yako na ni mapofu, nikwambie leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusije tukasuia baraka. Tumuongojee Bwana kwa sababu ukucha wakati wake. Harakisi wala kuchelewa. Ukucha wakati wake. Tuwe mifano kwa wengine. Tusionekane kuna wale wamechoka wamerudi nyuma, ni uongo. Kuna wale wanasema saa yote saa yote, hapana. Wewe hata ukibaki peke yako toa. Support kati ya Bwana, support watoto wetu hapa, support hata yule anaenda katika masomo. Usiangalie wewe paki peke yako, utakusanya ile baraka ya wale wote walikuwa 10,000. Na utaenda nazo. Na atasema, hey, tunaona tunaenda church moja lakini yule anazidi kuinuliwa. Anainuliwa kwa sababu anatii sauti ya Bwana. Yeye sio mtu wa kuregea. Tukisema tuende katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua msichana wangu Rastborn aliniambia, "Ai mam, siku hii utafanya maajabu. Siku hii nimekuona utafanya nini? Utahangaika sana." Nikamwambia nini? Wewe unapenda kupromise. Na sasa mimi naona siku hii sasa itakuwa nini? Itakuwa mwisho kwako. Kamwambia mimi haiwezi kawa mwisho kwa sababu yeye Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Hako hai. Na wakati niye promise nilirudi kwa nyumba nikapiga makoti. Yule atayepata A ni elfu ngapi? Tony. Yule atapata A hesabu nisema pesa ngapi? Mpatie mic. Hata kwani amu kuwa huku. Kwa hivyo kwa wewe umeweka hadi uandamane pamoja na mimi. Nisema yule mjuu, wacha yeye awaambie. Mjue mtoto asahau.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alisema 5,000.
Haya, pigie makofi. Ubarikiwe sana. Sijui kama hiyo yeye alipata. Sijui ni mwingine alipata. Lakini tutaona ni wangapi walipata wakati huo. Ndio msichana akaniambia, "Kai mama nakuhurumia." Kamwambia kwa nini? Umeweka hadi mingi, naona ndio utatoboa, wamekuwa wengi. Kamwambia Mungu wangu lazima atoboe. Kwa sababu yeye ndiye alinena, si kuja kwa mwili, lakini kuja kwa kiroho, nikakuwa na furaha. Kwa hivyo niwaambie Mungu wangu, usiache furaha yangu ikiwe kilio kwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitatenda ndio achiwe ushuhuda, utende kwangu ndio nitimize yale niliahidi. Lakini wengine mnasema tumeahidi hii, mnaenda mnalala, amuombi Bwana awasaidie. Bwana anataka ukuweka jambo, unaenda kwa makoti unaomba. Ndio shetani asije akajitirise, akaweka akachafua hiyo ahadi yake, usionekana ya kwamba umefaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukisema Mungu anisaidie nikipata kazi nitafanya hivi, weka makoti chini umwambie Bwana, vile nimesema nitapata kazi, usiache nifanye nini nisahau kile nilionena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu shetani akarudi, anaangalia kama utatimiza yale uliongea. Alafu akiona utatimiza anaenda kustaki kwa Mungu. Anasema yule alisema Esther kimwachili, si akipata kazi atasaidia kanisa. Sikia anakuja mara moja, akienda akiambiwa kitu, anasema niko na shida mingi sana. Hujapata shida. Si wewe ndio unaitisa shida. Si wewe ndio unaitisa shida, unasema uko na shida mingi sana. Na unajua ulimi iko very strong. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema sika hivi Nicholas, niko na shida. Sika hivi, niko na hii. Unaitisa shida. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, wengi wanafanya mchezo na Mungu. Mungu sio ndugu yako ama dada yako. Ukinena umaanisha utatanena tena. Hendo ambie Bwana nisema ya kwamba sitaona watoto wamekosa. Kila tamu nitakuwa ni ambie Bwana niko hapa. Sasa vile niliongea kwa watoto, nifanye nini? Nitimize, nisije nikakose. Bwana anazidi kufanya nini? Kukuinua, na wewe unafanya kitu fulani, kwa sababu kwenda kwa Bwana uendangi kama unaenda katika nyumba yake. Unaenda na heshima. Ni jinsi wani mtu anaenda na heshima. Anaenda katika matoleo. Anamwambia Bwana vile ulifanya hivi, Natoa shukrani kwako. Ama unaitoa unafuatilia inafanywa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ukifuatilia inafanya nini? Hakuna baraka kwako. Kwa sababu hakuna Bwana, hakuna wakati Mungu anasuka na kubiria. Hakuna Mungu anasuka anafanya nini? Ndio dada, ndugu mmoja alitoka hapa anasema, akasema kutoka kitabu ya Kumbukumbu akasema, mbona mmeacha watumishi wangu wamehangaika? Haleluya. Ukiacha mtumishi wako akihangaika hata atakumbuka kukuombea. Kwani mimi nitakuombea nikiwa na njaa? The whole week nitakuwa na struggle na asoro, naenda huko na huko, na nitakuja kukuombea mara moja sasa tunakutana. Lakini wewe ukinichenga, si nitakumbuka Esther alinijenga, nitakumbuka Tom alinijenga. Maombi yangu nitasema mwenye atapita kati yake, Bwana onane pamoja naye. Na nikisema amen, Bwana anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sina baraka Bwana anayekupatia nao usione za hapa, lakini ni za kudumu ikiwa unanena ya kwamba utanena tena. Ikiwa unamwendea huyo Bwana ya kwamba utamwendea tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukiona mtumishi wa Bwana unaanza kumchongea anavaa nguo moja kila siku, sio mnunulie wewe. Wewe unachonga mtumishi wa Bwana hatiana kitu ya kula, kiatu anawekwa na viwe, sio ukiona ufanye nini? Umnunulie ndio pokea baraka za mtumishi wa Bwana. Kuongea hujamsaidia, na yule unaongea mbele yake yeye ndiye alikuwekea mkono, lakini unaanza kujichafua. Unaacha kusabua mavazi ya Yesu Kristo na kuanga hatari kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hata ndugu zako na nyumba yako baba yako wamekutenda mambo ya hila. Naam, wanapiga kelele nyumba yako, usiwasidiki wachapokuambia maneno mazuri. Akasema ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutendea mambo ya hila. Akaambia Bwana usiwafanye nini? Usiwalekeze ama usiwasadiki, kwa sababu wao wameambia maneno mazuri ndio wapate. Unajua mtu mchanja ni mchanja. Akitaka kuleta karibu na yeye ndio ufunue yale yote unayo, na anakuja na maneno mazuri. Ananyenyekea. Anakuambia haki, sio nisaidie. Mary sio nisaidie, Hana sio nisaidie. Ukinisaidia sitakusahau. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini zaidi umemsaidia hivi, akiweuka hivi, mwezi mmoja mbili unasikia akiongea maovu juu yako. Wacha nikuambie, kiwa kuna mtu aliyekusaidia noendo kuongea maovu juu yake, umepata laana maradufu. Sio yeye anakulaani, inakulaani kulingana vile aliyokusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kuna wale wanaoongea mambo mazuri ndio wapate kutoa kile walikuwa wanataka. Wakitoa wanaenda mahali pale wanasema, unaona ya kwamba hakuna kitu ataniambia mzee wa kanisa. Kama ni gari niko nayo, kama ni nyumba niko nayo, kama ni vyombo ile kubwa, kama ni kabati ile nzuri. Wengine wanajifunza na kabati. Kama ni kitu niko nayo, sasa ataniambia nini? Na unajua yeye ndiye aliyokushika mkono ukafika mahali yako, lakini unajivuna kwake, eh? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo jua mtu wa kuenda mbele ya Bwana na kumuogopa, kufanya ulimi wake isiongee maovu. Fikira zako zisiwasa yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia Bwana kweli, iwe mzee amelemewa kusomeza watoto, wacha hata mimi ni msapoti hata mmoja, kwa sababu yeye ndiye alifanya nikaruka ile mtaro nikaenda ng'ambo nyingine. Lakini wewe unakaa sujaa, unasema ni mimi anategemea hiyo kanisa, nisipotea itaendelea, itaendelea, itaendelea katika jina la Yesu. Ukikataa kutoa kwa mwanafunzi yule anafanya the best, atasoma. Haleluya! Huyo mtoto atasoma. Waje kusema ati kila wakati ni mimi natoa. Ile ulio nayo sio mali yako, ni mali ya Bwana. Ndiye alikufanya vile ulivyo. Usijione, nataka umuone Yesu Kristo aliyokuinua. Kiwa wewe umeinuliwa, fanya mwingine naye apate kuinuliwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sio bebe. Ndio wengine wanakuwa wanakosa kupigiana simu. Ama ni uongo? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukiona amelemewa msaidie, kwa sababu yeye ndiye alifanya ukavuka mahali huko. Usijifiche, unapiga saide.
Shida imeisha kwako ndio unampigia unamsalimia. Unataka akujibu nini? Akwambia nilikuwa na shida. Alikwambia nilihangaika na mgonjwa. Akwambia kwamba nilikuwa na hivi na hivi. Wale wao waliojificha katika dini, wasiotenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Wacha tutegemee huyo Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye atatuinua. Tujue kwamba yale yote tuliyo nayo ni mali ya Baba, sio mali yetu. Tutende tuongozwe, lakini wewe ongozwe na kiroho. Mbona unakuwa na maringo kidogo kidogo? Unasema mahali nimefika hakuna kitu unaniambia. Waga wengine wanaambia wazazi, utaniambia nini? Mimi na niko na nyumba yako. Mzazi ni mzazi, mheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Mzazi ni mzazi, mheshimu Bwana. Mwambie Bwana, nimeelewa mzazi, lakini si haya yote. Pole kwa sababu sitaweza kufika mahali unataka. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Saba, nimeiacha nyumba yangu, nimeutupa urithi wangu, nimemtia mpenzi wangu katika mkono wa adui zake. Urithi wangu umekuwa kwangu kama simba msituni. Amenitunua sauti yake juu yangu, kwa sababu ya hiyo umenichukia. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia akanena akasema ametupa urithi wake kwa ajili ya kutafuta uso wake. Umesikia vile alikuwa analalamika? Amefanya na hivi na hivi. Na wote wanaomchukia wameona ya kwamba astahili hata akiwa akimtafuta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini Bwana anakuja na kumuinua siku ya mwisho. Bwana anakuja na kuregeza kile ulikuwa umepoteza. Bwana anakuja na kupanua kasi yako. Bwana anakuja na kuregeza mifungo kwa watoto wako wapate kusoma waende mbali na mbali. Bwana anakuja kuinua ile nyumba yako ilikuwa imedharauliwa. Kuna boma zimedharauliwa hazitainuka, lakini uhakikishie leo katika jina la Yesu, hiyo maboma Bwana ataenda na kutenda maajabu. Bwana ataenda na kuwainua mahali muko. Mahali walikuwa wanahangaika tutafanya nini? Walikuwa hata kusalimia wasalimii, lakini nawaambia leo watakusalimia. Watakuambia umetoka wapi. Watakuambia umefanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kaa na ushuhuda ya kwamba Bwana siku moja atakuinua. Usiache kumtumikia na kutenda yaliyo haki na mema. Ujue kwamba siku moja atakuinua, na kuwa na imani, kuwa na tumaini ya kwamba itafika siku moja Bwana atakuinua. Na wale wote waliokuwa wanakudhulumu, wale wote walikuona sio kisho, wale wote hawakuwa wanakunywa maji kwenu, watakuja kuitisa vikombe. Haleluya. Watakuja kutisa masufuria waende kupigia. Watakuja kutisa viti waende kukalia. Haleluya. Unajua kuna bomo ukiingia uwezo ukapewa kitu. Naambia kaa mahali pale. Kuna hiyo magogo imeweka inakalia. Mnaiona? Hawataki uchafue nyumba yao, wanakutenga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hutaki uingie mahali pale ukaone kila kitu. Wanakupatia plastiki ukunywe cha. Kama watoto wengine waniambia walienda mahali kwa anti yake, akawapatia kashuka akawekea chai. Kwa sababu walichua wazazi wake walikufa na ugonjwa mbaya. Sasa wanaona hata watoto wako na. Unaona sasa hii. Hiyo imagine baraka zake aliondolewa. Na wakati alikufa watu walipata amechomekea kwa nyumba, achui nini kilimuua. Aliachia wao watoto ushuhuda. Aliwaachia. Kufika kiwango unatenga na unampatia kashuku. Hiyo ni mbaya sana. Very painful. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo penda mwenzako vile umejipenda. Wakati huu Bwana ataenda na kutenda makubwa kwa maisha yako. Ili wewe ulio na mawazo mbovu utayabadilisha ukuwe na mawazo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Je, urithi wangu umekuwa kwangu kama ndege mwenye madoadoa, ndege wakali wamezunguka pande zote. Bwana Yesu apewe sifa. Nendeni wakusanye pamoja na wanyama wote wa mwituni, wakaleteni ile walie. Alijibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hali ameandalia watakatifu, hawafiki wakiwa watakatifu. Wanafika mahali pale lakini wakiwa wamejichanganya. Ndio kwa sababu maandiko yanatuambia Matthew, hii wakati ulio nao mpendo usiomjua Bwana, Mpendo, unasema umesimama, umepewa wakati wa kutubu na wa kumrudia Bwana. Kwa hivyo tuachieni kazi ya ubatili. Akasema ya kwamba katika makao yao imekuwa na madoadoa. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa kama ndege wenye wako na madoadoa kwa sababu hawajakamilika kuingia kule paradiso. Wameenda wakiwa wamejichanganya, wameenda wakiwa wameokoka, lakini hawajakombolewa. Wanataka waingie na wokovu, lakini hawataki kukombolewa. Haleluya. Kwa hivyo ukitaka kuingia katika kule paradiso, lazima uokoke na ukombolewe. Ndio achane mambo ya ulimwengu. Ndio useme Yesu ni Bwana. Ndio usimutache na kwamba utende mapenzi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utende mapenzi yako. Ukisali sana sababu yetu ya juu mbinguni. Ujue hiyo sala usali kwa sababu kusali kuko. Usali ukimaanisha ya kwamba unatenda kulingana na mapenzi ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo watu wanakaribia katika mahali pale, katika kiti enzi, wakiwa na madoadoa. Ndio ya kwamba tunapata wengi tumefungiwa milango kwa sababu hatujui kunena na huyu Yesu Kristo. Tunajua kutenda, lakini hatutaki tukombolewe. Tunataka ya haraka, hatutaki kumuongojea Yesu. We endelea kuomba na kutubu na kumuongojea, kwa sababu ataona uvumilivu wako na mahitaji yako wa kila wakati. Walipokuwa Ufunuo atuambia watu waliangamia, wasee wakapaki wasache, wakalia sana, wakasema ni sisi tu tumepaki, wengine manabii wameuawa. Akawaambia tulia tu mpaka nimalize kazi yangu. Na nyinyi mlioteseka, mliopepeswa misiwa, mliopigwa vita, tulia na ukae katika laini ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba yeye aachi mcha wake. Hawezi akakuachia majaribio ama msiwa naweza kufanya nini? Kukulemea. Kwa hivyo usimame katika neno, neno litakuinua katika wokovu. Utajua vile unaomuita Bwana, utajua vile utamwendea huyu Bwana. Usiguse mavazi yako ikiwa umejichanganya. Usiye kama ile ndege iliyo na madoadoa, ile iwezi akaingia kule kwa Baba. Wenye wanaingia ni wale wameosa mavazi yao ndani na nje. Wale wanaingia huko ni wale hawajachoka kufanya kazi ya Bwana. Tukisema tubomoe tunataka matofali gari 10, unasema mimi nitatoa 5, utasema wewe una na Nicholas mwenye ako na kazi hana. Sasa nani ataonekana ako naye? Ikiwa yule hana na wewe uko na kazi, unaweka kidole unasema una, utahesabu nani? Kwa hivyo Bwana akuja ainue Nicholas amtambue na yule ane amsuse. Kwa sababu amesema hana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu tunaangalia. Bwana anahitaji nini? Sisi wa Kristo ndio tupate kudumu katika neno. Anahitaji uaminifu, anahitaji utakatifu, anahitaji kukombolewa. Bwana awabariki.
Mwanzo wa dunia Mungu aliumba Adamu na Hawa, akawaweka shambani mwa Edeni. Mwanzo wa dunia Mungu aliumba Adamu na Hawa, akawaweka shambani mwa Edeni. Kisha shetani kwa mfano wa nyoka jameni, akatokea mle shambani mwa Edeni, kawadanganya mkila mtu wakati jameni, hakika mtajua mema na mabaya. Kisha shetani kwa mfano wa nyoka jameni, kawatokea mle shambani mwa Edeni, kawadanganya mkila mtu wakati jameni, hakika mtajua mema na mabaya. Thank you and welcome.
My name is Jeline Deborah and I have a song. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. On the day of Pentecost, fire, follow me. On the day of Pentecost, fire, follow. Moto, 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 moto nifuate. Moto, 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 moto nifuate. Kama
Kwa majina ni Joseph na niko na shairi. Maisha ni mambo yanayoisha, yamejaa huzuni na raha, yana thamani kubwa, tuyatunze vizuri maisha. Maisha ni matamu kama halua kwa tende ushinde, lakini mafupi minisketi kama, tuyatunze vizuri maisha. Maisha ni uhai yaliyo nao, ishi maisha kwa amani, upendo, kuwa na utu na sio unyama, tuyatunze vizuri maisha. Asanteni.
Nembi Biria ndavaso. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukilalamika? Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati